Wapenzi, habari za tangu last week. Tulianza na kudetox mwili, tukasema kwamba twende kwenye mlolongo huu wote, si ndio? Haya, niko hapa tena hii tunaingia awamu ya pili. Kama tumesha detox mwili, tumesha clean takataka zote, tulisema tutatumia kwa siku 7. Tuta clean takataka zote mwilini, afu ndo tuanze sasa kuweka vitu ambavyo vitatusaidia kujenga mwili na kuunguza nini? Kuunguza calories. Sasa katika hichi kinywaji ambacho ni utatumia kwa muda mrefu, nenda moja kwa moja hata wiki 2, wiki 3 si mbaya, kabla hatujaja kubadilisha kwenye nani, kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo nitakuwa na hii hapa juisi yangu. Juisi ni nzuri nzuri sana. Sasa hii juisi tutakunywa asubuhi kabla haujala chochote. Either unaweza ukafanya hivi, kwa wewe ambaye unanifuatilia na unataka kupungua, unaweza ukafanya hivi asubuhi ukachemsha chai yako, chai ambayo haina sukari. Kama ulipitia somo la, kuna somo nyuma nimewahi kuposti la kutengeneza, jinsi ya kutengeneza chai, kuna cinnamon, kuna green tea. Mchanganya green tea, cinnamon humo ndani kuna aniseed, kuna korokoro zote. Upate green tea pure. Kama huna unaweza ukaniona, zipo tayari Dar es Salaam. Unaweza ukaanza na ile chai vizuri, sawa, ile tupu chai ile pale ukaanza vizuri, alafu baada ya kunywa ile pale chai unakaa kama nusu saa, unapiga zako hii juisi. Nikwambie kitu, itakupeleka mchana kutwa, unaweza usijisikie kula. Alafu baada ya hapo, trust me, usipopungua huo unene wako utakuwa labda ni wa hormone imbalance au wa kitu kingine, ila lazima utapungua. Imagine umeanza asubuhi na boosting metabolism kwa ile chai yako moto moto, ile chai moto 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 moto, alafu mida mida unapiga juisi nzito kama hii hapa bila kula kitu chochote, kwa sababu iko loaded with everything, yani ni chakula. Alafu unategemea hapo utafanya nini? Unakuja kula jioni, na hapo jioni watch what you eat baby. Ya mimi kwa sababu nina kilo za kawaida, nikwambie kitu, nipo kwenye pointi kwamba I can eat anything, naweza nikala chochote. Nikianza hivi chai yangu asubuhi, alafu mida mida hii mida mida ninapokuambia mida mida kuanzia kwenye saa 5 saa 6 ndo nitajisikia njaa, kwa sababu kumbuka na ile chai unapokunywa asubuhi na yenyewe inakufanya unakuwa full. Unapokuwa full utakuwa kwa muda mrefu, kwa hiyo inakupa time, yani inakupa muda tena unaupeleka, unakuja kujikuta unakunywa hii juisi muda umeenda. Kwangu mimi naweza nikajikuta nakunywa hii juisi saa 6 saa 7. Nikishakunywa saa 7 nini kinafuata? Sili kitu chochote paka inapokuja jioni. Sasa jioni I'm free to eat anything. Naweza nikala wali, naweza nikala ugali, chochote, kwa sababu the kutwa nzima nime keep diet free. Yani nime keep, yani niko diet free but nimeondokana na, yani nimeondokana na korokoro zote kwa kutwa nzima. Kwa hiyo hata jioni nikija kula chakula ambacho ni cha kawaida cha kila siku, kinaenda kinajibalance, kinaangalia kitu gani kimepungua, kinaenda kinajibalance hivyo. Ya, kumbuke kila kitu tunachokula ni muhimu kwenye mwili, but kuna vitu ambavyo tumezidisha na ndio maana tunakuwa tuna uzito kupita kiasi. Ndio maana unaambiwa kata wanga, sijui kata nini, sijui kata nini, kwa sababu ni vitu ambavyo unavikula kila siku na ndio vimezidi tu mwilini. Lakini pia vikumbuke ya kwamba vikiisha pia utaambiwa tafuta wanga. Kwa hiyo watch what you are eating darling. Haya, kwenye huu mchanganyiko wetu, cha kwanza kabisa una vitamin C ambayo itasaidia kwa ngozi yako. Yes. Itasaidia kwa ngozi yako. Afu vile vile ina fiber. Fiber unashiba kwa muda mrefu. Ya maelezo yote utayapata kwenye nini? Kwenye utengenezaji. Wakati tunatengeneza hapa nitakupa maelezo yote ya kila kimoja nini kinasaidia. Utagundua ya kwamba ni tofauti na vile vya mwanzo. Kwa hiyo mimi nakushauri Angalia, sikiliza maelezo than to watch what you are making. Angalia, yani baada ya kuangalia juisi inatengenezwaje, sikiliza maelezo, maana yale maelezo ni muhimu sana. Haya, humu kuna antioxidant ambayo inasaidia kutukinga miili yetu, kutukinga mwili usiathiriwe na mfumo maisha yetu ya kila siku, uchafu wa kila siku inatukinga. Humu ndani pia kuna mchanganyiko huu una vitamini K ambayo inasaidia sana kuyeyusha calcium, hivyo inaupa urahisi mwili wa kuobserve ile calcium na kuimeza kwenye mwili wako na kuisambaza. Kingine inasaidia detoxify. Vile vile una detox mwili wako. Yes, au detox kivile kama ile juisi ya kwanza, ila pia the takataka zote ambazo zitakuwa zimebaki kwenye kupunguza kwenye, yani ambazo hazihitajiki kwenye mwili. Kumbuka tunapunguza uzito, tunapunguza vitambi, zitatolewa. Kwa hiyo inasaidia pia kudetox. Vile vile inasaidia brain. Kwa hiyo itajikuta kwanza itakupa energy, akili yako itafanya kazi vizuri na utapata utulivu. Haya jamani, nisiwacheleweshe, twende kwenye kuandaa somo. Haya, cha kwanza tutakuwa na embe. Tutachagua embe, hili ni embe la wastani limeiva, unaona. Tutaenda kuliandaa na kulikatakata. Haya, utashangaa kwa nini tumeweka embe. Mara nyingi embe linatumika kwenye vitu ambavyo vya kuongeza uzito na nini na nini. Humu tumeweka embe kwa sababu embe husaidia kupunguza uzito kwa kuwa lina wingi wa fiber ambayo itakufanya ujisikie umeshiba kwa muda mrefu. Hivyo itakuokoa na overeating, yani hautakula korokoro nyingi ikiwemo calories. Kwa hiyo the more unashiba ndio muda ambao unaupa mwili kufanya nini? Kubani fat. Vile vile embe ina sukari ya asili, hivyo itakusaidia kuupa nguvu mwili, yani kuipa energy mwili wako. Haya, kitu cha pili tutakuwa na kiwi. Tutakuwa na kiwi hizi hapa. Hizi kiwi hizi hapa utazipata supermarket. Kiwi. Tutatumia mbili kwa sababu size hii hapa tutatumia mbili. Kiwi katika hii hapa, kiwi ina wingi wa fiber na vitamin, itakusaidia kuboost immunity system na kufanya mwili kuunguza mafuta kwa ufasaha rahisi. Pia utakaa umeshiba kwa muda mrefu, itakupunguzia kula ovyo ovyo na kula calories ovyo ovyo. Unajua ukikaa umeshiba muda mrefu, that means hata kula hautaingiza kitu kirefu, vitu vingi vya ovyo ovyo. Okay, twende kuziandaa tuweke humo. Kwa hiyo kama ulivyoona kwamba kiwi na embe vyote vina sukari, kwa hiyo vitafanya vikiunganishikana hapa vitafanya inafanya kwamba mwili wako utakuwa na energy, kwa hiyo itakufanya utakuwa umeshiba muda mrefu sana. Vile vile kiwi inasaidia magonjwa mbalimbali, kuweka blood sugar level, kuweka blood sugar yako level iwe sawa. Na vile vile inasaidia kabisa katika ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo hapa sio kwamba tu unajitibu, bali unasaidia kuunguza mwili, kuunguza mafuta, kushusha kilo, na vile vile inasaidia katika magonjwa mbalimbali. Haya, takuwa na tatu, nitakuwa na tango. Hili tango langu nimeweka kubwa. Tango ni muhimu sana humu. Unaona? Tango linasaidia katika umu. Kwanza tango lina asilimia kubwa ya maji kama tunapenda kuliweka kwa sababu lina kiwango kikubwa cha maji na inasaidia ku speed up metabolism yako, hivyo utaunguza mafuta sana sana upande wa tumboni. Kwa kitambi pia kitaisha. Ndio. Alafu vile vile tunaweka hii hapa, tutaweka nini tangawizi. Tangawizi humu inaenda kusaidia ku control appetite. Kwa hiyo hautakuwa na appetite ya kula kula ovyo. Vile vile tangawizi inasaidia pia kuburn calories. Kwa hiyo hapa kwenye mchanganyiko wetu huu wote unaona hapa tumejaza fiber, na hapa pia ina protini pia na fiber. Hapa pia ina fiber na appetite control. Kwa hiyo ukiwa na fiber ina maana unashiba muda mrefu na hii inakata appetite. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata mchanganyiko ambao uko nguvu sana katika kuunguza mwili mafuta, sawa, na kushusha kilo zako.
Usisahau inaweka vizuri digestive ya mfumo mzima wa digestive yako. Kwa hiyo mchanganyiko huu hapa sio tu vile vile utakufanya kilo kupungua na kitambi kupungua, bali itasababisha mzunguko wa usagwaji wa chakula kukaa sawa. Haya, tunaweka ndizi moja. Utajiuliza na ndizi tena? Yes, na ndizi tumeshaiandaa. Ya ndizi unaweka kwa sababu ndizi inaenda kusaidia kwa sababu ina sukari ya asili. Kwa ndizi humu ndani tunahitaji sana ili tupe nguvu. Vile vile ndizi inaenda kusaidia katika kulainisha, kubusti metabolism yako. Hivyo itasaidia pia kuondoa takataka zote mwilini, na yani inamaanisha kichanganywa hapa tumeweza kuondoa takataka zote mwilini, kukufanya full kwa muda mrefu. Hivyo itakufanya utashiba kwa muda mrefu. Yani ina maana hapa tumepata fiber, tuna protein humu ndani, vile vile tuna vitamin na madini mbalimbali humu kusaidia mwili wako kuwa na nguvu. Yani unajua mtu unapopunguza uzito au kupunguza mwili, mwili huwa unabaki unakuwa kama vile umeishiwa nguvu. Sasa sisi tuna recover kila kitu huku tunaondoa bad cholesterol. Haya, twende kitu kingine tutakachokuwa nacho, tutakuwa na spinach. Tutakuwa na spinach. This is baby spinach. This is baby spinach ndio tutakuwa nazo hapa. Tunachanganya hapa baada ya kuwa tumeziosha, tunachanganya hapa ili zitusaidie katika kufanya ngozi yako kuwa nzuri pia. Na haya, spinach inasaidia tena kulinda afya ya macho, kuprotect magonjwa yanayotokana na umri. Yaani kuna umri unafikia macho yanakuwa hayaoni. Kwa hiyo hii ina protect hata kama sasa hivi una matatizo ya macho, pia hii inakuprotect. Vile vile husaidia yani inaweka blood pressure yako, yani inashusha blood pressure. Vile vile inazuia kansa, na vile vile inapunguza uzito na kwa sababu ina wingi wa fiber. Na vile vile ina antioxidant na vitamin C ambayo itakuprotect na infection mbalimbali za ndani ya ngozi na juu ya ngozi. Baada ya kuwa nimemaliza, nitakusafisha nini spinach yetu, nitavihamishia vyote kwenye blender. Kwa sababu blender yangu ni ndogo, kwa hiyo nitagawa kati, nitasaga mara mbili. Katika juisi hii nitatumia maji lita 1.5. Kwa hiyo nimeona niweke kwenye lita 2 ili inipe kipimo halisi kwa ambao haujui upimie kitu gani. Haya, tuna kitu cha mwisho, ulijua tumemaliza bado. Haya, hii ni chia seed. Chia seed nadhani sio ngeni masikioni mwenu wala machoni kwenu. Chia seed tunaweka humu kwa sababu ina wingi wa vitamin na nutrition mbalimbali ikiwemo na protein. Chia seed ina wingi wa fiber, pia protein hizi na virutubisho mbalimbali ambavyo vitakusaidia kutibu na kupunguza kilo. Unaona? Yani inatibu na inapunguza kilo. Husaidia kuweka sukari katika usawa, inamaanisha kwamba high blood sugar itaweka level, normalize level ya blood sugar. Vile vile chia seed tunaijua kabisa kwamba ina burn calories kama haina akili nzuri. Haya, tutakachokifanya hapa, utailoweka kwanza kwa muda mrefu kidogo, kwa muda mrefu inamaanisha unaweza ukaiweka overnight ama kama una haraka kama hivi mimi hapa nimeweka mida kama masaa 3 hivi, nimeweka kwenye maji ya uvuguvugu ili i-expand. Kwa hiyo nitaenda nitasaga kwa pamoja. Vitu vyangu ndo hivi hapo. Alafu juisi yangu ndiyo hiyo hapo baby. Haya, niambie hadi hapa, hadi hapo. Niambie hadi hapo. Wewe usipunguze kilo, utakuwa na matatizo eti. Kwanza angalia jinsi ambavyo ilivyo nzito. Ina nzito. Yaani kwanza chia seed nadhani mnajua jinsi ambavyo inafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa ikichanganyikana na vitu ambavyo nimeweka humo vyote kwa ujumla, utakuwa umepata faida gani na kwa nini usipungue?